Kila uchaguzi unakwenda na mazingira yake ambayo yamekuja. Lakini kitu kikubwa ambacho Watanzania wanatakiwa wakielewe ni kwamba uchaguzi ambao una impact kubwa kwa nchi ni ule utakaofanyika mwaka 2020 na mwaka 2019. Hizi chaguzi mbili ni chaguzi muhimu sana, na kuhakikisha kwamba tunapokwenda kwenye hizi chaguzi mazingira lazima yawe sawa na watu wawe tayari kujitoa kuhakikisha kwamba wanakipata kile wanachokitaka. Sasa hizi chaguzi za marudio uwe sana. Chama bado kiko shwari na mambo yako sawa, na hata jana tulikuwa na kikao cha kamati kuu ambacho kilikuwa kinajadili mambo mengine pamoja na hali ya kisiasa nchini, na msemaji wa chama atayasemea yale yaliyoongelewa jana.
Na Mheshimiwa Lowassa alikuwepo kwenye kikao hicho.
Alikuwepo.
Mazungumzo yenu hali ipoje sasa hivi? Mnazungumza vizuri? Kama
Hata kahawa tunakunywa pamoja. Kwa hiyo hamna shida. Unajua watu lazima ni 1380 na walioondoka kwa sasa hivi hawazidi madiwani 14. Kwa hiyo sasa wengine wanaendelea kuondoka leo, kwa sababu kusema kuondoka ni mpaka mtu aliyesubmit barua. Sasa unaenda kwenye TV, mtu mwingine anaweza akaja hapa kwenye TV akasema naondoka, halafu asiondoke. Unaona? Kwa hiyo bado halijawa tatizo sana, lakini pia.